Tamatika kwa mnyama Simba kutanguliza mguu mmoja kuelekea fainali ya CRDB Federation Cup msimu huu. Ndugu yangu Mukhtar, umeiona Simba Sports?
Nimeiona baba.
Umeimuona Libasse Gueye?
Baba nimeiona.
Umemuona Nickson Kibabage?
Leo hii nataka nizungumze Kimakonde kidogo tu, yani kuonesha furaha iliyopitiliza. Furaha iliyopitiliza leo kubwa kaka. Leo tumeingia finali kwa mara ya kwanza, tumeingia ndani ya misimu mitatu kaka, sio poa. Kaka leo umemwona Libasse Gueye, umeona Kibabage, umemwona hii Simba ina hatari kaka. Hii Simba sasa hivi kuna mtu inansubiri. Kaka, hii Simba kuna mtu inansubiri kaka. Kaka nina furaha kaka. Kaka nina furaha kaka. Yaani kunoga kunoga sana kaka. Mimi nakwambia kia mama hii kunoga. Kaka nina furaha iliyopitiliza kaka.
Simba hii kunoga.
Simba sasa hivi ni kunoga kaka. Nadhani unaona drili mashine Libasse Gueye. Unamjua Libasse Gueye? Leo hii kafosi, leo tumepata goli la kwanza kabisa. Hajakaa vizuri Kibabage kaja kamaliza. Hajakaa vizuri Rushaini kaja kamaliza kabisa, kaja Clatous Chota Chama. Mchezaji wa muda mrefu. Hii Simba itaniua baba. Simba itaniua baba, Simba hii. Kaka tuna raha.
Dhambi za Clatous Chota Chama.
Kaka tuna raha, tuna furaha baba. Huu Chama tupumzishe baba. Tunamsema sana Chama tupumzishe baba. Baba sisi tuna furaha baba. Inapofika kipindi una furaha, ioneshe furaha uliokuwa nayo baba. Na misimu mitatu mimi naishi hapa hapa tu, au nyie mjui waandishi. Tunaishia tu nusu finali, tunagonga tunaondoka. Tunagonga tunaondoka. Lakini leo hii chini ya kocha Baka tumeingia finali. Kuna mtu namsubiri.
Kuna mtu
Kuna mtu namsubiri.
sio kama atakimbia goli nne nazo nyingi.
Yaani na hapo na kitu kama wasiwasi. Na kitu kama wasiwasi. Je, anaweza kuleta timu?
Kuna uwalaki.
Hiyo ndio swali najiuliza. Mpaka sasa hivi ataweza kuleta timu?
Kuna kauwalaki ni ndani yake.
Baba, mimi mwenyewe nakuwa na wasiwasi na hilo kitu. Leo hii timu yangu imeonyesha mpira mzuri sana sana sana. Alafu kitu cha kushangaza, kuna watu wachache ndio wanaoniuzi, wanaibeza Coast. Hivi leo hii Coast kafunga timu ngapi mpaka kufika pale? Hapa tuulizaje, tuulize vitu kwa fact najua.
Mara ya mwisho Coast anamtoa jirani.
Anamtoa yule mtoto wa Singida yule. Usikisema je unachanganya. Si Singida unamsema? Singida eh? Na yule jirani yake, unajua. Lakini hebu onesha yake kiwango alichokionesha kufika pale Coast sio bahati mbaya. Mtu anatoka hata kwambia eti wale ndugu. Ndugu maana yake sange kwa hivyo sangeshajitoa kitambo. Kajitahidi kwa uwezo wake. Lakini huwezi kuonesha uwezo ndani ya Simba Sport. Watu ambao tunahitaji ile kombe with or without. Kaka, nataka ile kombe pia.
Bwana, nimemshuhudia Yusuf Kagoma licha ya damu kumwagika, licha ya bandeje kuitoka nje nikaiacha Simba yangu. Kaipigania Simba ndani ya dakika 90 na Simba imepata matokeo. Yusuf Kagoma, wangi walimtamani achezee kwao, wakamsainisha kandarasi za kwao, lakini anachezea ndani ya Simba Sports Club.
Wanahangaika, wapelekee taarifa kwamba wanahangaika na ule mtoto ataendelea kuwatoa roho. Anaendelea kuonesha yeye pale Simba kasajiliwa sio kwa bahati mbaya. Nadhani umeona, umezungumza vizuri. Leo hii kacheza na katoka na damu na kaperform. Hiyo ndo Simba ambayo sisi tunahitaji. Mchezaji yote anatakiwa ipiganie hii nembo. Hii nembo ina maana kubwa sana. Na ndio maana umemwona leo Yusuf Kagoma kaumia, lakini kacheza mchezo mzuri sana. Leo hii ukimzungumzia Kibabage, leo anasema mzee kujitutumua, na kweli kajitutumua. Ila unaona manufaa ya kujitutumua. Najua inaendelea kuwauma na itaendelea kuwauma hapo bado na bado na bado.
Unajua kwa nini walimpa hilo jina?
Si kwa sababu ile kuonesha kiwango bora. Nini hiyo ndugu yangu, hebu nipe za ndani. Inawezekana labda mimi nimepotea.
Ila usinifikirie vibaya, jamaa alikuwa anagombania demu.
Ndio. Hiyo mpya hiyo. Hiyo mpya ndugu yangu.
Hiyo una
Hiyo sina hiyo. Nashukuru. Hiyo umenifungua kodi, nilikuwa sijui.
Yaani jamaa afu ndo maana ile baada ya sasa mshikaji yule nani alivyokuwa anamkubali mshikaji, jamaa anamvimbia.
Ndio.
Ndio sababu.
Basi watateseka sana. Na hapo bado anaendelea kuonesha kiwango bora. Yaani leo hii ukitaka kuzungumzia timu yangu, unaizungumzia ukiwa una raha mustarehe. Ikiwa chini ya kocha Steven Barker, kocha wa muda wote. Leo hii Simba ninavyosema Simba ya makombe, kuna watu wanatakiwa watuelewe kwa nini tunasema sisi Simba tutachukua NBC, tutachukua CRDB. Wanatakiwa watuelewe.
Basi itabidi tuanzie hapo. Kwa nini CRDB na kwa nini NBC Premier League kwa mnyama Simba Lunyas? Wengine wamebaki na maswali wanajiuliza, hii inawezekanaje?
Mnyama yuko juu, yuko chini ya alama 2 dhidi ya Young Africans na bado watu wanajipa matumaini ya kwenda kuwa bingwa msimu huu.
Kaka,
Licha ya kwenye CRDB tayari imeshatinga mguu mmoja finali.
Kaka, labda nikujibu moja baada lingine. Najua kwa nini nakwambia sisi NBC tunachukua. Kuna kitu tunakasikilizia kwenye mechi zao tatu. Hiyo la kwanza. Si unaelewa eh? Lakini kwa uwezo wa Simba hii na kujibu kwa CRDB, kwa uwezo wa Simba hii sijui kama kuna mtu ambaye anaweza akatuzuia sisi kwa wale wawili ambao wanakutana kesho. Kwa uwezo wa Simba hii, uwezo wa Chama, uwezo wa Ribasegwe, the Green Machine, eh? Nakwambiaje, sijui kama kuna mtu yoyote pale anaweza kazuia Simba Sport Club kuchukua ili kombe. Kaka, na kikosi bora na watu ambao wanaojua mpira na kivyo vyote, na tena kivyo vyote hili kombe sisi tutalichukua. Na dua na sala, dua na sala. Kesho namwekea Yanga nikutane naye. Kama nilimweza, najua kwa mtu mmoja kwa nini, kama nilimweza Zanzibar nikamfunga Salehe Mwalimu akaingia kambani, basi na hapa CRDB pia lolote linaweza kutokea. Uzuri wa kuchukua kombe, chukua mbele ya Yanga.
Haya, nakuuliza swali jingine. Ukiangalia Simba ambayo tayari iko kwenye michuano ya CRDB hatua ya fainali, tuzungumze. Nikimchukua Simba kati ya Young Africans napata dabi ya Kariakoo. Nikimchukua Simba dhidi ya Azam napata dabi ya Mzizima. Dabi ipi huwa inatesta sana ambayo huwa mnaitamani?
Dabi ya Kariakoo.
Dabi Kwa nini dabi ya Kariakoo?
ya Kariakoo. Kwa sababu hawa ni watani wetu. Na ndio maana leo hii ukisikia Simba na Yanga
Mtani mara 6 mfululizo.
Kaka, sisi hatuishagi utani. Na ndio maana ukisikia Simba na Yanga wakikutana, vita yake ni kubwa. Si unanielewa ndugu yangu? Ukisikia Simba na Yanga, mambo yanayotoka ni mengi, hekaheka nyingi. Mimi namtamani yule kwa sababu yeye mwenyewe ananitamani mimi. Ndio maana nitamii mai wake. Sasa mai wake mimi sasa hivi niko finali, namsubiri mimi, nampokea, nampepea na kitanda namwekea. Nampepea na kitanda namwekea.
Vipi kwa upande wa Mzizima dabi?
Mzizima dabi ile basi tusiwezi kuisema kwa ubaya, lakini ndo kwa sababu imeitwa Mzizima. Lakini dabi kama dabi, dabi ya kutoana roho ni dabi ya Simba na Yanga. Ndio kitu ambacho mimi nakitamani na kitu ambacho mimi nakiombea.
Kumbe kuna watu wanaumia.
Of course. Na watu wataendelea kuumia sana sana, na hapo bado. Yaani nasikia vizuri, sio kuumia tu, wataendelea kuumia, sawa, wataendelea kuumia na wataendelea kuumia na hapo bado.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa. Ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na NBC Premier League. Na nyie mmeonekana kama michezo yenu tayari mmeshaiondoa kwenye viwanja vya KMC. Mbona kama mmedhamiria ile ubaya ubwela?
Ubaya ubwela is continuous. Ndio maana nikwambiaje, sisi tunahitaji ili kombe kivyo vyote vile. Yajayo yanafurahisha. Tuwe wavumilivu na tuwe wastaarabu, ila makombe haya yote mawili sisi tutaondoka nayo.
Mnamuomba nini Azam FC kutoka kwa jirani yenu? Mtani
Kesho amwachie tu. Amwachie. Ndio ombi, yani ombi na dua, amwachie.
Hilo tu.
Hilo tu amwachie, kwa sababu mimi nikutane naye. Wewe jamii sikuona dabi. Wewe jamii sikuona wanaume wanaumana. Wewe jamii sikumuona mwalimu anavyoingia kambani.
Shida mimi na wasiwasi wataogopa isije ikapostiwa tena.
Ndio shida hilo, maana inawezekana mambo ya Puskas yakarudi tena. Mambo ya Puskas yakarudi tena. Na sasa hivi watu waambie kitu kimoja. Wakianza kukimbilia nyumba za jirani tunawafuata huko huko. Wakianza kukimbilia nyumba za jirani tunawafuata huko huko. Ndio tunawaambia hilo. Waende vichakani, wakienda vichakani, waende wapi? Tutawafuata huko huko.
Na nyie mnaiweka huko huko.
Kaka, sasa hivi tunachohitaji sisi ni ubaya ubora. Zile mbili kurudisha mpaka leo zinatukera.
Ndani ya dakika 10.
Ndani wamerudishaje zile? Wapelekee taarifa. Watapoenda na sisi tupo. Hii dabi ndio inakuja kuamua kwamba mimi na yeye nani kasajili.
Shukrani sana ndugu yangu.
Shukrani ndugu yangu.